Juma Lokole amefunguka chanzo cha kuanzisha timbwili. Kwa mtangazaji wa Wasafi FM Juma Lokole ameweka wazi sababu za kwenda kuanzisha timbwili kwenye shughuli iliyokuwa ya Mwijaku siku ya Jumapili ya Disemba 15 mwaka 2010, mwaka 2024 na kumuomba Kajala kurudiana na Harmonize, ambapo kwa mjibu wa Juma Lokole anasema kwamba yeye alikuwa amepanga ni kwenda kuivuruga tu hiyo shughuli na hakupanga kwamba anaanza kuanzia wapi, ila ilimradi tu isifanyike vurugu. Kwa mjibu wa Juma Lokole anasema kwamba kabla hajaanzisha hiyo vurugu, basi aliweza kuwachungulia kama yupo bouncer wa Harmonize, na kama angekuwepo bouncer wa Harmonize basi asingeenda kwa kuwa wangekimbizana sana pale kwenye viwanja vya Leaders. Kwa mjibu wa Juma Lokole, ambapo aliweza kuvamia shughuli ambayo iliandaliwa na Mwijaku ya kuweza kumwombea dua Kajala pamoja na Harmonize waweze kurudiana kwa kudai kwamba Kajala ana mikosi. Basi Juma Lokole aliweza kuingilia timbwili hilo na baadaye akaweza kupigwa na Stan Bakora, ambapo kwa mjibu wa Juma Lokole anadai kwamba waandishi wa habari waliweza kuposti ambapo alipigwa yeye na wakuposti alipompiga Stan Bakora na kuwaita ni wanafiki kwa kuwa wanapendelea upande mmoja, kwamba waandishi na ninyi ni wanafiki muda mwingine. Nilimpiga teke Stan Bakora, hamkuposti ila ameposti mimi nilipopigwa, aliweza kuzungumza Juma Lokole.